Najua hayo ndio anataka kusikia amepewa summons na tume hii ya uwiano na maridhiano, ama ameitwa record statement ili aanze kulialia, oh, sasa nafukuzwa, sijui nakimbizwa. Lakini hatuwezi kubali, na nakubaliana na Mheshimiwa Otiende Amollo amesema ukiangalia ghasia ama fujo ambazo zinawafuata kila mahali waendako ni ishara dhahiri ya kuwa wao wenyewe wanajipangia fujo. Niliona juzi mwingine anasema zima hiyo kitu, sijui kama nini, sijui kama bangi, sijui iliitwa nini. Mimi sijawahi vuta bangi, Bwana Spika, kwa hivyo sijui hayo matamshi ya bangi. Lakini ulisikia kiongozi akisimama akiwa kwa jukwaa anasema zima hiyo kitu ya kutoa machozi hata kabla ilipuke, kumaanisha alijua hiyo gesi ya kutoa machozi ilikuwa wapi kwa ule mkutano. Wanajua ilikuwa wapi, wanajua nani anailipua. Wachochezi kama hawa wa ghasia, hawa wachochezi, na unikinge kutoka kwa haya matamshi machafu machafu kutoka kwa Mheshimiwa Caroli Omondi.
Order, Caroli.
Kama umejiunga na wakabila, mimi usifikirie unaweza kunitisha mheshimiwa. Mimi siwezi tishwa na wakabila, siwezi tishwa na watu walio na midomo mirefu mirefu ya uchochezi na uhasama kati ya Wakenya. Lazima tulinde nchi yetu dhidi ya uhasama na wachochezi wa ukabila ambao wameambiwa hawana mpango wowote. Waende wauzie Wakenya mpango wao wa kazi, wauze sera zao. Muache kuuza ukabila, muache kuuza uhasama, muache kuuza ubaguzi wa kirangi. Hawa watoto ambao wanatuangalia hapa leo hii wamekusanyika kama Wakenya kutoka kona zote za Jamhuri ya Kenya. Mashule yetu yanawajumuisha wote, wale walio na asili ya Kijaluo, wale walio na asili ya Kikikuyu, walio na asili ya Bara Hindi, wote ni Wakenya. Tuwaheshimu na tujifanye kama viongozi, sio kupayuka payuka ovyo ovyo tukiwa ndani na nje ya bunge. Asante Mheshimiwa Spika.
Thank you. Mathenge.